Najua mtasema mnaogopa kwa sababu mnawaona wakuu wenu wa mikoa hapa, lakini ukweli huo pia upo. Ukiambiwa umwachie kwa sababu ni mdau mzuri wa chama, mimi mwenyekiti wa chama ndio ninawaeleza mshike, na ndio nampongeza sana wa Kilimanjaro. Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, sijui mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager? Mtowe mdimoti huko, unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako Kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa, coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akiferi mahali ni out. Tusikae tunabembelezana. Watu kama yule wa Moshi yule anatakiwa kupewa promotion, angekuwa hata mkurugenzi pale, hata nani huko mkubwa mkubwa tu, ila wasimamie wengi, aweze kuwafundisha wengi katika mikoa namna ya kufanya kazi, lakini utakuta huyu watamfrustrate. Na mimi nimemsema hapa hadharani, nitafuatilia atakuwa yuko wapi, kwa sababu katika nchi hii ukifanya vizuri unapigwa vita. Ameriski maisha yake. Kwani unafikiri siwajui wanaofanya biashara pale Kilimanjaro? Ninayo majina, ni wafanya biashara wakubwa tu. Swala la kusanya kodi halina chama. Uwe CCM lipa kodi, uwe Chadema lipa kodi, uwe CUF lipa kodi, uwe mchungaji lipa kodi, uwe shehe lipa. Swala la kodi ni kodi. Hata Yesu aliwaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya nani mpe nani. Tufike mahali tuijenge nchi yetu kwa kodi. Tusipokusanya kodi nchi yetu hii hatutafika. Wewe waombe mkopo kujenga standard gauge wakunyime, halafu ujenge we mwenyewe, unafikiri watafurahi kwamba umeninyima hapa mkopo? Sisi tutajenga na tunajenga kweli kwa trilioni 7.026. Ni kwa sababu ya ninyi hizi mnazozikusanya, tusingeweza. Na taifa linalokusanya kodi ndiyo taifa huru. Huwezi ukawa huru usipojitegemea. Kila siku utakuwa unaenda unapiga magoti, utapewa condition ambazo zingine zitakushinda. Kwa hiyo kama kweli tunataka kujikomboa kama taifa, ni lazima tusimamie hili swala la kodi. Inawezekana tukapata shida kwenye siku za mwanzoni, lakini vizazi vinavyokuja vitaona kweli kwa palikuwa na taifa, palikuwa na watu kwa maslahi ya taifa hili. Tuliponunua ndege hizi saba, tumepata vizingiti vingi mno, mara zishikwe, mara zifanye nini, lakini lengo ni kuwarudisha nyuma. Hakuna mtu anayetaka ninyi muende mbele, hayupo. Halipo taifa linalotubembeleza sisi tufanikiwe, halipo. Zingine ni lugha tu, kila mmoja anataka atutumie sisi kama soko lake. Ndiyo biashara za kidunia, kwa sababu wanajua mkishanunua ndege, badala ya kuwa mnapata watalii milioni 1 mpaka milioni 1.5 kwa mwaka, mtapata watalii hata milioni 5 au milioni 6. Mataifa ya Afrika yenye ndege zake idadi ya watalii ni nyingi. Nenda Morocco, wanapata watalii zaidi ya milioni 10 na kitu. Egypt wanapata watalii zaidi ya milioni 8, 9.
Hizi ndege tulizoziagiza sisi za aina ya kwanza katika Afrika, hizi mbili, wao wameagiza ndege 15 Egypt. Sasa mtu atasimama atawaambia, kwa nini hamkukopa? Sasa kama na hela nikakope ya nini? Ukishakuwa na hela hata power ya negotiation inakuwa kubwa. Na ndio maana hata hizi ndege tumezinunua cheaper kuliko wale ambao wangenunua kwa kukopa. Lakini tumeweza haya kwa sababu ya kodi angalau zile mlizozikusanya ninyi. Hili taifa ni letu sisi wote. Tunatengenezea maisha vijana wetu na wijukuu wetu. Kwa sisi ambao tuna umri karibu miaka 60 na kuendelea, hatutengenezi kwa ajili yetu. Ni lazima tutengeneze mazingira ya watu wetu wasiendelee kuwa watumwa. Historia inatueleza kwamba Waafrika tulikuwa watumwa na tulishiriki kwenye mashamba ya miwa na kadhalika kujenga uchumi maeneo mengine. Kwenye Kiswahili kutumwa, mtumwa maana yake ni mtu wa kutumwa. Sasa kama tuliweza kutumwa, tujitume basi sisi wenyewe tulete maendeleo hapa hapa. Tukiamua ndugu zangu, tutaweza. TRA mkijipanga vizuri mnaweza. Umezungumza hapa ule mtandao wa kuunganisha na maeneo mengine mtaukamilisha 2019. Mnasubiri nini 2019 mwishoni? Why? Malengo yetu huwa tunayachelewesha mno. Nilitegemea unazungumza baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumeyakamilisha kuunganisha baadhi ya sekta muhimu katika nchi. EFD waliofunga walikuwa wanatuibia. Mumekaa wiki mbili tatu mkabadilisha ule mtambo ukawa wetu. Kule ulikuwa unaingiza hela, unafikiri umelipa hela zimeenda TRA, kumbe zimeenda kwingine. Kwa sababu program ilikuwa yao. Sasa the program imekuwa owned na Watanzania. Sasa tufanye hivyo hivyo juhudi za kutumia wataalamu wetu. Vijana hawa wana uwezo. Ndugu zangu, inawezekana nimezungumza sana na sitaki kuwachosha kwa sababu na ninyi mtazungumza sana. Lakini la mwisho kabisa, hili zoezi la kusajili wafanyabiashara wadogo linaenda polepole sana. Tangia nilipotoa maagizo kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, wamachinga na kadhalika, unamkuta mtu ana mtaji usiozidi milioni 4, lakini wanasumbuliwa. Anakaa kibanda kake anauza pipi, kila siku anafatwa kwenda kulipa kodi na ushuru wa kila aina. Na sisi tunataka hawa vijana wadogo wadogo tu, kama alikuwa na mtaji wa milioni 4, basi katika muda mchache akishafanya biashara awe na mtaji wa milioni 10 ili aingie kwa walipa kodi wakubwa hawa au wakati. Lakini wamekuwa wakisumbuliwa, na kila siku nikizungumza, jamani, wapeni vitambulisho. Vitambulisho vyao wamevipegi tena na vitambulisho vya taifa ili kusudi kuchelewesha tu kitu.
Mtu anauza mitumba yake au nguo zake au samaki wake sokoni, au mama anauza, lina uhusiano nini na utambulisho wa kitaifa? Kwani akiwa hata ni wa nchi nyingine akauza mitumba, mna tatizo gani nalo? Sasa atakuja ashikwe baadaye. Ukishalipegi vitambulisho vya taifa na kufanya biashara, hawatapata vitambulisho. They will never get. Nimezungumza mno. Jamani, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo msiwasumbue. Ukiacha wale wanaobeba bidhaa za watu wengine na kwenda kuuza, lakini wapo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni very genuine. Anauza mchicha wake, anauza mihogo yake. Huwezi ukaenda ukauza mihogo sokoni ikawa na thamani ya zaidi ya milioni 4. Haiwezekani. Lakini hata katika swala la kuwatambua, hamwezi mkawatambua kwa utaratibu huu tunaoenda nao. Mama lishe aweza akawa anawapikia wafanyakazi wa barabara, anapika ugali wake na makande wake, akawa na mtaji wa zaidi ya milioni 4. Lakini hao hao ndio wanaenda wanasumbuliwa, wanamwagiwa vyakula vyao, wanafanywa nini, watu bila kujali. Sasa nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe. Ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi. Na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light. Vimeandikwa humo ndani mjasiriamali, mjasiriamali, kila mahali. Vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo machinga au mjasiriamali au mamalishe na kadhalika. Vitambulisho hivi actually navitoa bure, lakini kwa sababu vitambulisho hivi vimegharimu pesa kuvitengeneza, gharama ya kitambulisho hiki kila kitu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mjasiriamali atakachofanya, nitagawa leo hapa maboksi haya yana vitambulisho, nitatoa kila mkuu wa mkoa kitambulisho hivi. Kwa leo kila mkuu wa mkoa ataondoka na vitambulisho 25,000, na viko vitambulisho 670,000. Hivyo vitambulisho 25,000 vya kila mkuu wa mkoa vina uzito wa kilo 132.7. Kwa hiyo hawatashindwa kuvibeba kwenye magari yao. Watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa, Ramadhani Makoye yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2 au tumempa kitambulisho namba 25 au tumempa kitambulisho namba 510 au tumempa kitambulisho namba 1,000,001. Ukishampa hivyo, hiyo register mnabaki nayo ninyi mkoani au wilayani. Unampa anakupa 20,000. Hizo hela mtakazopewa wakuu wa mikoa mnakwenda kuzilipa TRA na wanawapa risiti ili tutengeneze vitambulisho vingine kadiri yatakavyokuwa yanaendelea. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5, muangalie tu kama mfalme, wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi. Kama unatembeza nguo zako mtembeze, lakini muangalie mahali ambapo panastahili kufanya biashara, msiwe tena mkawa mkatengeneza bugudha. Lakini pia msiende mkachukua mali za wafanyabiashara wakubwa na kwenda kuziweka kwenye kibanda chako, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa maduka anagawanya kwa wamachinga au wajasiriamali. Unamkuta mtu anauza biashara ya shilingi milioni 50, ana saa za milioni 50, kumbe yule mfanyabiashara mkubwa yeye kazi yake asubuhi ni kuwagawia tu. Anafunga duka, anasema alishafunga duka, kumbe wanaomfanizia biashara ni wajasiriamali madogo madogo. Mnaliua taifa lenu. Ni lazima tuwe wazalendo. Serikali ya awamu ya 5 inawathamini sana wajasiriamali. Tunataka mfanye biashara yenu iliyo halali na baadaye mtajirike, mtakuwa walipaji kodi wakubwa. Na ndio maana tumeona tutumie hii. Hapa kuna vitambulisho hapa, maboksi haya kuna vitambulisho 670. Lakini najua wajasiriamali katika mikoa wako wengi. Kwa mfano kwenye kama Dar es Salaam inawezekana watakuwa wajasiriamali hata milioni, Tanga, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Nataka niwaambie vitambulisho hivi wala msiwe na wasiwasi. Kagaweni hivi, yoyote atakayepungukiwa aseme nahitaji vingapi. Hii ni piliambo tu ya kuwapa. Lakini tutawagawia na iko well controlled. Hivi vitambulisho huwezi ukavifoji, never. Na ni vya wajasiriamali. Niwaombe wajasiriamali wenzangu, kasimamieni hizo taratibu, msilipe chochote tena. Na hivi vitambulisho, hiki kwa mfano ni cha mwaka 2018 mpaka 2019, kwa sababu bado tumebakia siku chache. Kwa hiyo hata akikipata leo, kesho kaanze kuzunguka nacho. Na kiukweli ukishakuwa na hiki, kwa sababu Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote, unaweza ukakipata ukakipatia Dar es Salaam ukaenda kufanizia kazi Bukoba. Wewe vaa tu kitambulisho chako, kwa sababu orodha itakuwa inajulikana.
Lakini na ninyi mkavitumie kwa uangalifu. Usije ukakusanya bidhaa zako zote mkachukua wajasiriamali wenye vitambulisho hivi mkawa 10, mkafungua duka lenu mkajumulisha 10 mara elfu milioni 4, maana yake ni 40 milioni. Mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa, kwa sababu Watanzania nao wajanja. Kwa wakuu wa mikoa, ndugu zangu, kasimamieni vijana wenu walioko kule. Ninajua mnafanya kazi nzuri, malasi, madisi, kasimamieni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi za kuwasaidia watu wanyonge. Nina uhakika baada ya kutoa hizi, wakuu wa mikoa wataleta maombi sasa ya idadi kamili zinazohitajika. Kwa mfano Dar es Salaam leo tutatoa kuanzia namba 1 hadi 25,000. Halafu inafuata Arusha itakuwa namba 25,001 mpaka 50,000. Inakuja nafikiri Dodoma na mpaka hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninafahamu namba 1 hadi 25,000 itakuwa Dar es Salaam. Mtakachoomba tena kwenye orodha na karatasi hapa kabisa inaonyesha idadi ya kadi 25,000. Namba ya kadi za kwanza kuanzia T namba ngapi mpaka 25,000. Mpokeaji mkuu wa mkoa utaandika hapa na cheo chako na sahihi yako na tarehe yako. Hii karatasi nitabaki nayo mimi. Halafu nitasubiri ritani ya hizo kadi ulizozigawa na kwenda, mkitaka mnaweza kwa kamishna wa TRA wa mkoani kwako anakupa na risiti kwamba nimedeposit huko hela, ili watu wasije wakafikiri huu ni mradi wangu, mimi ni facilitator tu, ziingie huko. Ninajua katika kadi 25,000 ni milioni 500. Basi mkagawe huko, ninyi ndio mnawajua, lakini msiwape watu wenye mtaji zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo hata kama mnawa machinga milioni 1 wote watapata. Na wasaidizi wenu wasiende kuziuza hizi kadi kwa gharama kubwa, ikawa ndiyo sehemu ya watu kutengeneza fedha. Ni 20,000 na ndiyo gharama yake. TRA oye! Wakuu wa mikoa oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya,